Akizungumza katika sherehe ya kusherehekea shule ya upili ya St. Mary's Kibabii kupandishwa hadhi kuwa shule ya kitaifa, mbunge huyo alielezea kuwa hiyo ni hatua kubwa kwa maendeleo ya elimu katika kaunti ya Bungoma.
Walimu wote wakuu, mnajua kwamba wanafunzi wanatakana kwenda sasa kujiunga na vyuo vikuu kuanzia mwezi ujao. Tumepata visa vingi sana ambavyo tunakuta walimu wakuu wamekatalia certificate za wanafunzi. Tafadhali, sera ya Wizara ya Elimu ni kwamba hakuna mwalimu mkuu yeyote ambaye anatakana kukatalia certificate ya mwanafunzi. Waweze kuachilia hizo certificates kwa wanafunzi wote waweze kujiunga na vyuo vikuu, ama wale ambao wanatafuta kazi waweze kuachilia.
Mbunge Makali pia ameshauri serikali kuharakisha utoaji wa mgao wa kifedha kwa wakati ili kuondoa mzigo kwa wazazi na kuboresha mazingira ya masomo.
Lakini nataka kuomba Wizara ya Elimu tafadhali waweze kurelease capitation kwa shule ili shule ziweze kurun vizuri, kwa sababu walimu wakuu wako wanaenda na changamoto nyingi sana. Tunakuta hata kama huu muhula wa pili wanafunzi wanatakana kukaa mtihani, lakini wengine bado wako nyumbani kwa sababu capitation haijakuja na nini. Nataka kuomba serikali yetu kuu, tafadhali tuma capitation kwa shule ili wanafunzi waweze kukaa kwa shule waweze kusoma.
Kupandishwa hadhi kwa shule kuwa ya kitaifa kunaimarisha hadhi na mvuto wake kwa wanafunzi bora kote nchini. Huongeza uwezekano wa kupata rasilimali zaidi kutoka kwa serikali, pia kuinua viwango vya taaluma na ushindani shuleni, kuimarisha miundombinu na kukuza maendeleo ya kijamii katika eneo hilo. Mwalimu mkuu wa shule hiyo amesifia hadhi ya shule yake akitaja kuwa uongozi mzuri na ushirikiano wa wadau wa elimu imechangia kuifikisha hadhi hiyo.
Blessings we are to grace our school after it was elevated to C1 category of national school.
Kupandishwa hadhi kwa shule ya upili ya St. Mary's Kibabii hadi kiwango cha kitaifa si ushindi wa shule hiyo tu, bali ni maendeleo katika sekta ya elimu katika kaunti ya Bungoma. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Faith Nyongesa.